Headline bado zinaendelea kuzunguka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. And this time around kumekuwepo na taarifa ambayo imeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, a short videos ambayo inamuonesha Harmonize siku ya jana alikuwa akienda kituo cha polisi kwa ajili ya kwenda kufanya utaratibu wa kufungua case kama ambavyo imekuwa inaelezwa na baadhi ya wadau. Tafsiri yake kwamba hili jambo linaonekana kuendelea kuchukua sura mpya kila siku, yani baada ya taarifa ya chapisho la Harmonize kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, and final tumeona taarifa pia kutokea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwenye peji za Wambea zikionyesha kwamba hili jambo bana ni kama limeendelea kuchukua sura mpya zaidi katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari kwa ambaye unaendelea kutizama kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo inaonekana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na inasemekana lakini eti inasemekana baada ya student kupimwa kwa maana ya Paula na footage za CCTV camera kupatikana, leo mshukiwa ameamriwa kuripoti kituoni na bado haijajulikana je, itakuwa kesi ya jinai au ya madai. Inabidi dua za Watanzania zielekezwe hapa, kwa mujibu wa taarifa ambayo ameichapisha Soudy Brown kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, inasemekana hivyo. Lakini na tunavyofahamu leo ndio siku ya mshukiwa kuripoti tayari, na Sudi anasema ameshafika mapema kabisa, yuko na chupa lake limejaa uji na chapati za Mpemba. Anazugazuga pale ili wazee wanawauzia. Lengo kubwa lake ni apate ubuyu wote yani. Anavyoandika hapo yani kama anatetemeka fulani hivi, ana kitete, unaona, maana itakuwa ni noma iwapo itathibitika kuwa alitendewa katika mazingira kama hayo. Na unajua wanasema kuna muda Sudi anasema anatamani asingefika huku, ila unajiuliza, je, mshukiwa au ndugu zake walimtafuta mama au baba student kuomba po? Maana itakuwa noma iwapo itathibitika kuwa aliyetendewa kitendo mwezi mmoja kabla hajatimiza miaka 18, kama mama alivyoandika katika mkeka wake kuwa student alitekwa mwezi wa 6 mwaka jana, na mazingira ambayo yanaonekana hapa do, yeah, iko hivyo na inasemekana katika muktadha huo. Kwa hiyo ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. By the way, headlines zimekuwa ni nyingi sana na kila mmoja amekuwa na namna ya kuweza kutoa tathmini yake katika mazingira ambayo yanaonekana, na sakata hili kila siku linaendelea kuchukua sura mpya kwa mujibu wa tagi mbalimbali ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. So kuna wadau wengine hapo wanasema ingekuwa ni bora zaidi kama upande wa WCB wangeweza kwenda kuomba radhi kwa familia ya Kajala, kwa maana ya Paula ambaye ni mtoto huyo, then wakaenda kuomba radhi kwa Kajala ama kwa P-Funk Halfan Majani ambaye ndio baba mzazi wa Kajala katika mazingira wa Paula by the way, katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzika hapa kwa ambayo unaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. So kuna headlines pia ambayo inaonekana kuendelea kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo inamhusisha miongoni mwa viongozi na diwani huyu kutokea pale jijini Dar es Salaam. Hapa namzungumzia Mkubwa Fella TMK. Mzee wetu bana ametoa maneno katika kila ambacho amekizungumza kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, na watu wengine wanapigia mstari kama hili ndio tamko hivi kutokea kwa WCB kuhusiana na tukio ambalo linaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Amechukua picha ya Mendes Salam_SK ambaye huyu ni kiongozi wa WCB ambayo yupo kwenye pozi fulani hivi la kutafakari jambo, unaona. Then Mkubwa Fella TMK akaambatanisha na chapisho ambalo lifuatalo. Najaribu kulielewa, au sio? Anasema nakusikiliza kijana wangu, fikra isiyo na jawabu. Wanasema upumbavu na wanasema kufikiria unayemuweza ni huruma, na mimi kucharuka anasema kwa maharage ndiyo kuiva kwake, au sio? Akamtagi Salama_SK akasema nakusikiliza wewe, hujaleta jibu au ramani umeifulia au umeitupilia mbali. Tafsiri yake aliweza akawa anaelewa hivyo. Sasa sijajua wewe utakuwa umeelewa vipi kwenye chapisho ambalo amelichapisha wa kuitwa Mkubwa Fella TMK. As watu wanapigia mstari kama ndo tamko hivi kutokea kwa uongozi wa WCB katika mazingira ambayo inaonekana kuweza kuzungumzwa katika eneo hili, au sio? Sasa kama wewe ulikuwa uko kimya kwenye mazingira fulani na ulikuwa unasubiri kuweza kuona nini ambacho kinaweza kuwa kinaonekana, WCB Kupitia kwa Mkubwa Fella TMK wamekuja na machapisho ya mafumbo. Mafumbo fulani hivi, ujumbe ambao ni dhahiri unahitaji pia fikra elekezi zaidi kuweza kuchambua. Wanasema kichwa chenye akili nyingi waga hakikurupuki. Unakubali uongozi wake katika mazingira kuweza kutatua changamoto na challenge ambazo zinakuwepo katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa hivyo. But ambao tunafahamu pia as if kiongozi ama ni nini, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, au sio? So hapa ambacho kinarahisishwa na kinachoangaliwa ni sheria na sio pesa za watu zinasema nini katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa katika eneo hili. Wanasema mtu anataka kupigwa juju hapo, Fella anasubiri go ahead tu, Makonde atolewe nini katika mazingira ambayo yanaonekana kuzungumziwa katika eneo hili. Kwanza kabisa wanachafua brand ya msanii wao ambayo imetengenezwa kwa muda mrefu. Mtu anatakiwa kuwajibika hapo ili kuweza kutoa uwiano sawa wa tukio ambalo linaonekana kuweza kupigiwa mstari kwa yale ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube. Though hizi ni headlines ambazo zinahusisha taarifa ya Vanny Boy kuhusishwa kuwa kwenye dating na Paula wa Kajala ambaye anataja kuwa ni mwanafunzi katika mazingira ambayo yamepigiwa mstari, na stories behind zimeendelea kuwa ni nyingi sana, na kila mmoja amekuwa na namna ya kuweza kutoa tag yake katika mazingira ambayo baadhi ya wadau wameweza kuwa wanapigia mstari, kwa ambao wanaendelea kutizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Even though tumeona pia tamko hilo la sehemu ya uongozi wa WCB kupitia kwa Mkubwa Fella TMK ambaye amechapisha taarifa hiyo, though anasubiri go ahead. Tusubiri kuona nini ambacho kinaweza kaja kaamliwa na kutolewa majibu elekezi ya moja kwa moja kuhusiana na hili tukio ambalo linaendelea kumhusisha Vanny Boy na familia ya Kajala. Ni kama wamedhamiria pia katika mazingira fulani hivi ya kuweza kutengeneza dhima ya kwenda polisi, na kwa mujibu wa taarifa ya Soudy Brown ni kama ambavyo amezungumza katika mazingira yake kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa. Watu wanasubiri kuona nini ambacho Diamond Platnumz atakuja kukizungumza na nini ambacho litakuwa tamko la mwisho la WCB. Even Mkubwa Fella pia anaweza akawa amewakilisha pia, kwa sababu aliwahi kuhudumu kama sehemu ya uongozi ndani ya WCB katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupiga mstari hapa kwa ambaye unaendelea kuzungumza. Drop comment yako hapo chini na usahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.